Kweli kweli. Na yani kila Anicet Oura akifanya balaa pale uwanjani, kila Anicet Oura akimtambuka mtu, kila Anicet Oura akidribble mali na Oura kama vile ananta kwenye mguu wake, mpira haupotei. Kila akifanya maajabu, kila akifunga, mimi moyo wangu unadunda kata kata kata. Nasema sasa hivi wataibuka watu watasema ya kwamba Anicet Oura ana mapenzi na timu yao, Anicet Oura hana furaha na Simba. Naogopa, naogopa mwenzetu, naogopa yani naogopa kweli kweli, naogopa sana. Sasa hivi wataanza kumshobokea na kumtama, lakini hiyo ndiyo nature ya Waswahili wanasema kizuri cha jiuza kibaya. Kwa hiyo ubora wa Anicet Oura na wenyewe unaniogopesha, tunaweza tukaingia kwenye ile ile pressure ya Mpanzu.
Semaji, umesema nguvu inarudi kwenye ligi kuu na kwenye ligi kuu kuna mchezo dhidi ya watani Yanga. Mashabiki walikuwa wako na moyo wa unyong'onyevu baada ya kupoteza mara sita mfululizo. Unawaambia nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Utafika muda wake tutauzungumzia.
Semaji.
Lakini kwa sasa tarehe 17 kama sikosei tuna mechi ya nini ile ya CRDB Cup. Yes, baada hapo tutakuwa tuna mechi nyingine hapo za ligi kuu. Ngoja tumalize kwanza hizi, alafu baada hapo tutazungumzia mechi nyingine.
Sasa baada ya kutazama ubora wa kikosi leo hii na wachezaji namna ambavyo wametoa matumaini makubwa sana, wategemee nini sasa nguvu ambayo umeenda kuelekeza kurudi ligi kuu?
Ya, kwanza tunafahamu ugumu wa ligi kuu ya NBC. Tunaposema tunaelekeza nguvu kwenye ligi kuu ya NBC haimaanishi kwamba tunakwenda kutawala, tunakwenda kushindana. Ligi imekuwa ni ngumu sana, timu zimeimarika kweli kweli na viwanja vingi vya mikoani vimekuwa na changamoto sana. Unajua mikoani mvua zinanyesha eh? Na mimi ningewashauri ndugu zangu waandishi, kama kuna mtu ana mashamba yake, huu ndio muda wa kwenda kupalilia, asubiri kuvuna baadaye, kwa sababu mikoani mvua. Wewe kwenu wapi? Tanga. Tanga nenda karibu mbaazi mvua imekubali kweli kweli safari hii. Kwa hiyo viwanja vya mikoani ni vigumu, kwa hiyo hata uchezaji wake mtu kama Anicet Oura hawezi kuteleza kwenye tope. Kwa hiyo tunaposema tunarejea katika ligi kuu haimaanishi kuna wepesi fulani tumeuona huko, hapana. Tunakwenda kupambana na of course wachezaji wetu tumewambia tumebakiwa na sehemu chache za kutupa heshima msimu huu.